Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 16, 2023, siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema jela kwa kujifanya daktari wa kufanya upasuaji wa ngiri maji na mgonjwa afa. Mtu mmoja kwenda jela kwa kujifanya daktari wa kufanya upasuaji wa ngiri maji, mtu mmoja mgonjwa afa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema hatujui aliko Slaa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe, hatujui aliko Slaa. Mdude agoma kula, kuhojiwa mahabusu, watetezi wa haki za binadamu watoa angalizo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini wabaini uhusiano vinasaba mauaji ya dada bilionea Msuya. Wabaini uhusiano vinasaba mauaji ya dada bilionea Msuya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Samia awapa hadhari viongozi wa dini. Samia awapa hadhari viongozi wa dini. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini bado kuna habari inayosema hoja tano za TLS kwa Rais Samia imo katiba mpya. Hoja tano za TLS kwa Rais Samia imo katiba mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe, tunaanza na habari inayosema sababu Jonesia kupewa mechi Simba dhidi ya Yanga ngao ya jamii. Sababu ya Jonesia kupewa mechi ya Simba na Yanga. Bosi wa marefa atoa ufafanuzi kufeli mtihani wa FIFA. Waamuzi waliokuwa Tanga sasa kuitwa na kamati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Yanga hasira zote kafu kwa asasi Jumapili hii. Yanga hasira zote kafu kwa asasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Jamhuri kwenye kurasa za mbele, na yenyewe linaanza na habari inayosema ukabila TFS. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Kipato duni cha tesa watoto wenye saratani. Kipato duni cha tesa watoto wenye saratani. Mauaji ya Tunduru, mfugaji adaiwa kuuawa kwa risasi, polisi ya kana. Mauaji Tunduru, mfugaji adaiwa kuuawa kwa risasi, polisi ya kana. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamhuri. Lakini Watanzania tuheshimu ndege ATCL na Precision Air. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Watanzania tuheshimu ndege ATCL pamoja na Precision Air. Sahau ya Tanga kafu kumekucha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri, pata nafasi yako kwa nakala kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma kwenye michezo na burudani, tunaanza na kwenye gazeti la Jamhuri kuna habari inayosema sahau ya Tanga kafu kumekucha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini kwenye burudani, Bongo Flava kinara Afrika Mashariki. Bongo Flava kinara Afrika Mashariki, hiyo ni habari ukurasa 23. Lakini tukiachana gazeti ya Jamhuri tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Linaanza na habari inayosema Balozi Dr. Slaa anatumika kuvuruga upinzani. Huyo ni Dovutwa. Balozi Dr. Slaa anatumika kuvuruga upinzani. Lakini TLS wapongeza uongozi wa Samia. Uchakataji wa maji taka pembezoni kunufaisha mamilioni. Ni utekelezaji wa miradi ya kipaumbele sekta ya maji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Chongolo atoa agizo. Huyo ni Chongolo atoa agizo. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 2. Wa Tanzania tusikubali kuyumbishwa. Huyo ni Samia. Afungua jengo la kitega uchumi Anglikana. Huyo ni Rais Samia ndani gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo na burudani kwenye gazeti ya Tanzania Leo kuna habari inayosema Maguli aweka rekodi Azam FC leo. Kazi ipo Yanga ya pania makubwa kafu. Kuanza na Asas Jumapili hii. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kimataifa, Lavis atosa Liverpool aitaka Chelsea. Venus Williams ang'ara Cincinnati Open. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Hispania yatinga fainali kombe la dunia wanawake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe linaanza na habari inayosema waandishi wavamiwa washambuliwa Ngorongoro.
Waandishi wavamiwa washambuliwa Ngorongoro, yadaiwa walikuwa wakifuatilia uhamishwaji wa wananchi kutoka eneo hilo kwenda eneo jingine. Siku ya tukio walikutana na kundi la vijana waliobeba mikuki, mishale, mapanga na kuwashambulia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari picha ikionyesha mwandishi wakiwa wameshambuliwa vibaya katika sehemu za uso. Hao ambao wanatuhumiwa wameshambuliwa huko Ngorongoro. Lakini ukurasa tatu kuna habari inayosema wahamiaji haramu 65 watiwa mbaroni Katavi. Wahamiaji 65 watiwa mbaroni Katavi. Lakini haki za binadamu wazungumzia kukamatwa kina Slaa. Haki za binadamu wazungumzia kukamatwa kina Slaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini bado kuna habari inayosema Majaliwa, serikali inaendelea kuboresha huduma za kijamii ikiwemo za afya. Majaliwa, serikali inaendelea kuboresha huduma za kijamii ikiwemo za afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, tunaona na habari inasema kipa mpya Simba kuanza Mtibwa. Kipa mpya wa Simba kuanza na Mtibwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Yetu. Lakini bado kuna habari inayosema waigizaji nchini wana mchango katika kuwaondolea watu stress. Huyo ni Yakubu. Waigizaji nchini wana mchango katika kuwaondolea watu stress. Lakini bado kuna habari kimataifa inasema Neymar atua Al Hilal ya Saudia. Huyo ni Neymar atua Al Hilal ya Saudia. Bado ni vita vya Waarabu katika kuchukua nyota mbalimbali barani Uingereza na Ujerumani, kuleta na kupendezesha ligi ya Uarabuni. Sasa ni zamu ya Neymar kutua Al Hilal. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, inaanza na habari inayosema usafirishaji mizigo waleta neema ATCL. Usafirishaji wa mizigo waleta neema ATCL. Lakini ACT Wazalendo yataka kina Dr. Slaa wafikishwe mahakamani. ACT Wazalendo yataka kina Dr. Slaa wafikishwe mahakamani. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini TLS yampa tano Rais Dr. Samia. TLS yampa tano Rais Dr. Samia ni kwa kudumisha misingi ya utawala wa sheria katika kipindi cha serikali yake. Yasema inatambua jitihada zinazofanywa na Rais Samia katika kuwakaribisha wadau wa maendeleo nchini. Yaomba kushiriki kikamilifu sekta ya umma katika kutoa huduma za kisheria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Samia awataka wananchi kutokubali kuyumbishwa. Huyo ni Dr. Rais Samia Suluhu Hassan awataka wananchi kutokubali kuyumbishwa. Hiyo ni habari imeandikwa kwa kina kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga, kuna habari inayosema mazoezi ya Azam kujiandaa na mechi ya kwanza ligi kuu. Mazoezi ya Azam kujiandaa mechi ya kwanza ligi kuu. Lakini kipa mpya Morocco aanza mazoezi Simba. Huyo ni kipa mpya kutokea huko Morocco, sasa anza mazoezi Simba. Namungo ya anza na kichapo cha JKT Ruangwa. Namungo ya anza na kichapo cha 1-0 huko Ruangwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na tukiangazia kurasa za mbele za gazeti la Majira, na linaanza na habari inayosema ATCL kuongeza safari Oktoba. ATCL kuongeza safari Oktoba. NEMC yapiga marufuku mirija ya plastiki. NEMC yapiga marufuku mirija ya plastiki. Samia, viongozi wa dini msiyumbishwe, ni dhidi ya wasiolitaka mema taifa. Awataka waendelee kuombea amani uzinduaji wa jengo la kanisa la Anglikana. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Dr. Rais Samia Suluhu asema viongozi wa dini msiyumbishwe. Lakini uhamiaji anasa wahamiaji haramu 65. Uhamiaji wanasa wahamiaji haramu 65, au ni raia wa Ethiopia washikiliwa na idara ya uhamiaji wilayani Mlele mkoa wa Katavi kwa tuhuma za kuingia nchini kinyume na taratibu za kusafirisha kwenda nchi nyingine wilayani humo. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema TLS wampongeza Samia kwa utawala wa kisheria. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na tukiangazia kurasa nyuma za michezo na burudani, kuna habari inasema kuiona Yanga Asas Djibouti buku 5 tu, mechi zote kuchezwa Azam Complex. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini wachimba dhahabu waanza vyema ligi kuu. Wachimba dhahabu waanza vyema ligi kuu, hao ni Geita. Lakini bado kuna habari makocha wasaidizi Simba Yanga hawana sifa. Makocha wasaidizi Simba Yanga hawana sifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira.
Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema shahidi aeleza mazito mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Hiyo ni habari ukurasa wa 24. Mama wa kambo mbaroni vifo vya watoto wa mumewe. Mama wa kambo mbaroni kwa vifo vya watoto wa mumewe. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini wizara tatu kushirikiana kudhibiti lumbesa. Wizara tatu kushirikiana kudhibiti lumbesa. Utendaji wake waligusa kanisa. Huyo ni Dr. Samia Suluhu. Samia Suluhu Hassan aisifu Anglikana ujenzi wa uchumi. Akoshwa na ubunifu jengo kitega uchumi litaingiza bilioni 1 kwa mwaka. Utendaji wake waligusa kanisa. Lakini kuna habari inayosema wadaiwa sugu NHC kukiona. Wadaiwa sugu NHC kukiona. Madaktari wa Marekani waanza kwa kutibu 35 Arusha. Hao ni madaktari wa Marekani waliotia kambi nchini Tanzania kuanza kutibu watu 35 Arusha. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo, tunaanza na habari inayosema Geita JKT zaanza safari ya ligi kuu bara. Geita JKT zaanza safari ya ligi kuu bara. Mandonga apeta vipimo vya afya. Diamond azoa tuzo 6 East African. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Makocha 15 wakosa vigezo ligi kuu. Yanga na Asas kumaliza Chamanzi. Hiyo ni CAF. Yanga na Asas kumaliza Chamanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Rais Ruto arejesha ruzuku ya mafuta. Mjumbe Ivory Coast arejeshwa kwao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Samia tusiumbishwe. Huyo ni Rais Samia Suluhu aambiwa viongozi wa dini tusiumbishwe. Rais anapigwa nyundo kweli kweli, lakini ipo siku tutafurahia kazi zake. Huyo ni askofu atoa neno. Lakini ATCL yawezesha Watanzania kwenda kutibiwa India kwa bei ya punguzo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. MCD yatakiwa kuongeza kasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Historia, asili na sifa ya mlima Kilimanjaro. Ili gazeti lako la Uelekeo linakupa historia ya asili na sifa ya mlima Kilimanjaro. Wadaiwa sugu NHC kuanikwa hadharani. Wadaiwa sugu NHC kuanikwa hadharani. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 7 gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani, inaanza na habari inayosema makocha Simba waondolewa. BMT kusajili vyama na taasisi za michezo kidigitali. Tanzania mabingwa tenesi walemavu. Mandonga kwa heri. Maokoto ya Neymar Al Hilal ni hatari. Huyo ni Neymar ndani ya Al Hilal. Yanga yawapeleka Asas Chamanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Waamuzi wa Man United na Wolves watupwa jela. Waamuzi wa Man United na Wolves watupwa jela. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.